Baadhi ya wakazi waishio pembezoni mwa barabara ya Sauti Moja hadi Tunduru mjini mkoani Ruvuma wameilalamikia serikali kwa kuchelewa kuwalipa fidia baada ya kupisha ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 90 ambayo ujenzi wake unaendelea. Wakazi hao wametoa malalamiko hayo wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika tarafa ya Nakapanya uliowashirikisha wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Tunduru pamoja na wakuu mbalimbali wa idara za wilaya hiyo. Mwandishi wetu Hamza Mashole ana taarifa kamili.
Sisi tuliitii serikali tukabomoa. Kwa kuitii serikali na shangaa sisi tuliokaitii serikali hatujalipwa.
Ni zaidi ya miaka 9 tangu wananchi hao wabomoe nyumba zao kupisha ujenzi wa barabara ya Sauti Moja hadi Tunduru mjini kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 90. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera katika mkutano wa hadhara, wananchi hao wamesema wapo waliolipwa fidia awamu ya kwanza mwaka 2004 na kubomolewa nyumba zao na serikali, lakini wale waliotekeleza agizo la serikali la kuwataka wabomoe nyumba zao kwa hiari yao mwaka 2007 bado hawajalipwa.
Yalitoka maagizo mawili. La kwanza wakatutumia tuliyekuwa kwenye barabara, mubomoe majumba barabarani, wakaweka X.
Mimi nyumba yangu walibomoa 2013, walifanya uhakiki, lakini cha ajabu katika malipo waliniruka na kisima changu. Nikiuliza anasema kompyuta, sababu umenyata. Nimefuatilia sehemu zote, majibu sipati. Wale wakuu wote wa wilaya pamoja kwa mbunge nimepeleka zile barua, majibu sipati.
Hapa kijijini petu ilitoka cheki, kati ya cheki za wadai. Cheki moja iliibiwa na mtendaji wa kijiji ambaye alikuwa anakaa hapa anafanya kazi kama mtendaji wa kijiji.
Iliibiwa?
Aliiba yeye mwenyewe mtendaji wa kijiji. Akaomba likizo na akawa anasema anataka kwenda kusoma, akaenda kusoma.
Mkurugenzi, naomba huyo mtu hafai tena kuwa mtumishi wetu. Kama yupo hafai.
Ndugu wananchi na akafanya, nimelisikia hilo, nalichukua na ninamwagiza huyo mtendaji popote alipo awasili ofisini kwangu Jumatatu saa 3 asubuhi. Wanaomfahamu wamwambie, na sisi tutatafuta namna ya kumtafuta ili tuwasiliane naye. Nawashukuru sana.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera analitolea ufafanuzi jambo hili.
Niacheni mimi, huu msalaba nipeni mimi. Mimi hata kama kwa waziri nitaenda. Waziri mhusika bahati nzuri tunawasiliana. Leo hii nitamweleza pia, nitamwambia bwana kuna jambo hili liko pale. Watu hawa hawajalipwa. Kuna watu wanakuja hadi pale ofisini kwangu. Ukimsikiliza unaweza kutokwa na mchozi. Orodha ipo na majina yapo. Niacheni mimi nikatafuta haya majawabu, niyalete tena, nitakuja hapa hapa kwenye kikao mimi mwenyewe.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.